Watoto wapendwa, Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu akiwa bado mtoto mdogo alitamani sana kukua katika utakatifu. Alitamani sana kuishi maisha ya fadhila, na akatafuta ni fadhila gani ambayo itaweza kuwa ndiyo kielelezo chake. Akasoma Biblia na katika nyaraka za Paulo Mtume akagundua ile fadhila ambayo anapaswa kuifanya iwe kielelezo chake, fadhila ya upendo. Alisoma kwamba fadhila zote ni muhimu, lakini iliyo kuu kuliko zote ni upendo. Kwa hiyo akasema, sasa nimegundua wito wangu. Sasa nimegundua ni nini Mungu anachotaka kwangu. Nanyi watoto wapendwa, nawaalika mupende kama Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu kukua katika fadhila, na kwa namna ya pekee kuwa na fadhila ya upendo kwa watu wote. Mtakatifu Terezia alisema, nami hata baada ya maisha haya nitakuwa nikiwapelekea watu neema za upendo. Sisi tukiwa bado hai, tuwatakie watu mema, tuwatendee mema, tuwaombee mema. Na leo tunapomkumbuka Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu, rafiki yetu, mwombezi wetu na mtetezi wetu, tumuombe Mungu atujaze fadhila zake, na kwa namna ya pekee fadhila kuu ya mapendo. Amani ya Kristu iwe nanyi.